Tunazungumza kwamba kila mtu na utaratibu wake. Mfano mimi nilikuwa nakwambieni hapa kwamba kila mtu ana nyota yake, kila mtu yuko na nyota yake. Elimu za nyota wengine wanazithibitisha, wengine hawazithibitishi, lakini sio kwamba haziko, ziko. Lakini katika hayo makundi 12 ya hizo nyota pana makundi manne. Pana makundi yamegawanyika sehemu kuu nne: sehemu ya moto, sehemu ya upepo, sehemu ya udongo pamoja na sehemu ya maji. Hasa siku zote mwanadamu ana mifumo yake. Kuanzia asubuhi anapoamka kuanza kutafuta riziki ama kutafuta elimu na mambo mengine kama hayo mpaka jioni. Je, ukitaka siku yako iende sawa, ikiwa waenda kazini, basi upate kile unachokifuata kazini, kama ni pesa, kama ni cheo, kama ni mshahara, uweze kupata. Je, ufanyeje wakati unatoka nyumbani? Zimewekwa taratibu katika elimu za kinyota. Lakini hata kama ni mwanafunzi waelekea kusoma, je, utokaje nyumbani? Wallahi billahi alaikum, ndugu zanguni, vile ambavyo watoka nyumbani kwa watu wenye hizi elimu au kwa watu wenye utambuzi mdogo kama mimi, nikikuangalia tu vile unavyotoka, vile ulivyo, nitajua wewe uko na kuenda na kufanikiwa au uende kufanikiwa, unajidanganya ama hujidanganyi. Walakin aktharuhum la ya'lamun, wengi wenu hamjui. Mfano tukiangalia kwa mtu ambaye jina lake limeanzia na A, M au Y, A Al-Habib, M Muhammad, Muhammad, Mudrik, Y Yahya, Yasin, Yusra na wengineo. Hawa ukiangalia mifumo yao ya kinyota inawaambia wanapotoka asubuhi watafune kitu kichungu au kitu kigumu kama muogo ama kiazi kitamu, ama waweze kutafuna carrot, waweze kutafuna pilipili, au waweze kutafuna kitunguu swaumu au kitunguu maji. Wakifanya hivyo basi kunakuwa kuna uwezekano mkubwa wao kwenda kufanikiwa katika yale mambo yao, siku yao kwenda vizuri, kuto kuhisi maumivu ya kichwa ambayo hayana sababu ya msingi saa nyingine. Lakini pia wao mwili tu unakuwa una power ya asili. Unajua wengi wakikosa power ya asili ndio unakuwa ujielewelewi, ujihisihi, wajionajionaje. Lakini vipi ukikosa carrot ama ukikosa kitunguu ama pilipili? Elimu inakuambia kwamba jikune kichwa. Jikune kichwa at least mara saba. Jikune kichwa, weka mkono kichwani, jikune, toa, jikune, jikune kichwa. Kwa sababu hawa watu AMY mwanzoni mwa majina yao ambao yameanza na hii herufi, mara nyingi kazi zao nyingi hutumia akili. Kazi zao nyingi hutumia akili kubwa na maarifa makubwa, na wanawaza kwa ajili ya wengine, mashallah. Lakini pia tukaona mfano pia, na huu mfano pia muandike inshallah. Kwa watu wenye majina yanayoanzia na B, N au Z, B, Beatrice, Boniface, N, Nurat, Nuru, Nurdin, Zedi, Zulfa, Zainab, Zulkifri, Z. Hawa wanaambiwa mara nyingi akitoka asubuhi ale nyama ya ng'ombe au ale supu, ale kitu ambacho kimechinjwa, yani kitu ambacho kimechinjwa, mbuzi, ng'ombe. Na akishindwa kupata hivi basi ashike shingo at least mara sabaha, ajishike tu shingo yake, ajinyooshe shingo yake at least mara sabaha. Elimu inatuambia hivi, ataona siku yake ikienda vizuri inshallah. Lakini tunao hawa ambao majina yao yameanzia na I au U, I, Irene, Idris, mashallah, au U, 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 U. Mtaangalia jina gani linaanzia na U, Anin, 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 Anin na kuendelea. U. Tasema huyu U au U, nyota yao inawataka kushika bakora au fimbo wakati wanatoka asubuhi kuelekea kwenye majukumu yao, aidha shuleni kufundisha au kufunza au kujifunza, ama wakienda kazini kushika fimbo, bakora, kwa sababu nyota yao hawa imesimama kwenye uzee, yani kwenye umri mrefu. Ndio maana hawa hata mara nyingi nyota yao bahati zao nyingi wanazipata kwa wazee. Yani wewe kama jina limeanzia na I au U, hata ukitaka utajirike, aje mwanamume mzee akuoe au mwanamke mzee upate, wenyewe wanasema Mwanamke mkubwa, kwa lugha ya sasa mshangazi. Subhanallah, samanini kwa lugha yangu, lakini ni hivyo. Ukipata mwanamke huyo utafanikiwa, huwezi shika kiuno. Lakini tuangalie kwa haya majina ya H na T. H Hashim, Hassan, Hussein, H H H H H Haitham. Na hao wenye majina ya T, T T sijui nini sijui nini, tatu, Tunda, na kuendelea, Tuma na wengineo. Hawa mara nyingi wao nyota yao imebeba nguvu katika mambo ya udongo. Kwa hiyo mara nyingi ale kitu ambacho kinatoka ardhini kimechimbwa, aidha muhogo, kiazi, mzizi, atafune mzizi wowote au kulamba hata udongo. Na ikiwa atakosa vyote hivi vya kutafuna, basi aegemee ukuta at least mara saba, aegemee ukuta au udongo at least mara saba. Lakini na huyu HT tiba yake nyingine kubwa kabisa, akiamka asubuhi apate tendo la ndoa. Majina anzia na H. Hawa watu ambao majina ya H na T ndio watu ambao wanaongoza starehe yao namba moja katika ulimwengu ni katika mambo ya kufanya mapenzi, tendo la ndoa. Mnyime kila kitu, usimnyime. Na ndio maana wengi wanasifika kwa sifa ya umaraya, uzinifu. Na ukiwa na mwanamume ambaye mwenye majina H na T, hakikisha unamlizisha katika mapenzi kuliko jambo lolote, otherwise lazima atarukaruka. Hata mwanamke usimpe hata chochote, usimpe simu kubwa unasema nyima iPhone, usimpe chochote, mlizishe cha kwanza katika bedi, kwa sababu nyota yake imekalia huko muda wote, anajihisi kunini kuchangamshwa changamshwa au kuchangamka changamka time yote, anytime. Otherwise ukikosa mtu kama huyu HT amka asubuhi, basi kujishika sehemu za siri au kuchungulia sehemu zake za siri. Lakini pia ikiwezekana ukitoka usiage nyumbani. HT ukitoka usihage, kwa sababu nyota yako imekaa kihatari hatari, yaani kihatari hatari, na wengi wao matatizo yao mengi watayapata au wanayapata katika udereva. Hata vifo vyao vitasababishwa na kupata ajali, kuangukiwa na magari. Kwa hiyo mara nyingi usipende kuaga ukitoka nyumbani, toka tu kimya kimya, kwa sababu nyota yako iko kwenye udongo, kuangukiwa na ukuta, kufumaniwa, vitu kama hivyo, magonjwa ya ngono, HIV, ukimwi, gono, gonorea, kaswende na magonjwa mengine kama hayo. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin.